Pendwa, karibu tena katika sehemu hii ya tatu ya masomo yenye kichwa kinachosema kwa nini hupaswi kamwe kuogopa, yanayotoka katika vitabu vya Mwanzo sura ya 14 na 15. Ni kweli kabisa ulimwengu tunaoishi una vitu vingi vya kutisha, vingi mno, na sababu za kuogopa ziko kila upande, lakini neno la Mungu linatupa sababu nzito na nyingi zaidi kwa nini haupaswi, sipaswi kuogopa. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupa ya kulisoma neno lako. Tunaomba neno hili litutie nguvu, litusaidie tushinde hofu. Neno lako lina nguvu, na tunaomba Bwana lisikike katika masikio ya mioyo yetu leo, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu. Amen. Karibuni tuelekeze mawazo yetu tena kwenye sura hii ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, ambapo leo hii tumeitwa kuwa waadilifu. Wazo ambalo tunaenda kulitafakari leo ni wazo muhimu sana, wazo la uadilifu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umeporomoka kimaadili, na uadilifu ni kanuni kubwa sana ya ushindi. Ni baraka ya Mungu huwaandama waadilifu. Waadilifu. Na katika kisa hiki tunamwona Abraham ameshinda. Somo lililopita tuliona ameenda kumwokoa Lutu na vijana tu 318. Alienda akapiga wafalme wanne wakubwa, ambao wafalme watano wa mabonde ya Sodoma walishindwa kabisa kuwapiga, lakini Abraham kwa jeshi la familia yake alishinda. Alipokuwa ameshinda, swali linakuja, je, alifaulu kushinda jaribu la kushinda? Alifaulu kushinda jaribu la mafanikio? Wengi wetu huwa tunajaribiwa na kushindwa. Unaposhindwa unaingia kwenye jaribu. Ukifeli mtihani unaingia kwenye jaribu. Ndoa ikiwa kwenye matatizo, mambo hayaendi vizuri, unaingia kwenye jaribu. Umeshindwa kupata ajira nzuri, unaingia kwenye majaribu. Kwa sababu ya vitu kutokwenda vizuri, basi tunajaribiwa. Wengi sana wanajaribiwa pale ambapo wanashindwa, lakini wakishinda wakapata mafanikio, wengi hudhani ya kwamba mambo yanakuwa mepesi, lakini kuna jaribu kubwa sana la mafanikio. Abraham analishindaje ili jaribu la mafanikio? Analishindaje? Ameshinda sasa, amemuua Kedorlaoma. Nchi zile zote 12 zinashangilia. Abraham amemuua Kedorlaoma, ameokoa familia ya Lutu, ameokoa jamaa ile yote, ameiokoa. Abraham sasa anarudi, ana march akirudi nyumbani. Amerudi na wale aliowaokoa, amerudi na mateka ambao ameteka ya mali ambazo walichukua kutoka Sodoma, amezirudisha mali zote na familia vimerudi. Amefanikiwa, anatembea kwa ushindi. Ni nani sasa anayekutana naye? Abraham anakutana na watu wawili, watu wawili muhimu sana, watu wawili mashuhuri sana, ambao huenda wewe na mimi tungelipenda, wengi wetu tungelipenda tuwe na fursa za kukutana na aina hiyo ya watu, kwa sababu ni watu muhimu kwenye jamii. Mtu wa kwanza ambaye anakutana na Abraham Ni huyu tunayemsoma katika sura ile ya 14. Tusome mstari wa 17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mfalme mwenyewe ametoka ikulu kwenda kumpokea Abraham kwa sababu ya ushindi huu mkuu ambao Abraham ameupata. Anapokelewa na nani? Na mfalme wa Sodoma. Na mfalme huyu wa Sodoma anamwambia nini? Mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham, isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yani Aneri, Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao. Wachache sana wana uwezo wa kulishinda jaribu hili, wachache sana. Amebeba dhahabu, fedha, mali, anarudi navyo kutoka kwenye vita. Kuna vile ambavyo vilikuwa ni mali ya wale waliotekwa, lakini kuna vile ambavyo vilikuwa ni mali za akina Kedorlaoma, ambazo hizo vyote alivibeba wanakuja navyo, na anakutana na mfalme. Abraham alikuwa mtu smart sana, mtu mwenye akili kabisa. Watumishi wa Mungu wana akili nzuri. Abraham alikuwa na akili nzuri sana, na alikuwa ana uwezo mzuri wa kivita. Alipokwenda kupambana, alipitia barabara moja, na anapotoka kupambana hakurudi kwenye hiyo hiyo njia, anapitia barabara nyingine ambayo ndipo kuna bonde la mfalme, bonde la Shawe, na huko anakutana na mfalme na mashauri haya. Ni nani mwingine anayekutana naye? Mtu wa pili mwingine muhimu sana, mstari wa 18. Na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mtu wa pili muhimu sana, Melkisedek. Watu wameuliza maswali mengi kuhusu Melkisedek. Ni kweli yapo, lakini maelezo yaliyoko kwenye Biblia yanatosha kujifunza kitu kuhusu Melkisedek. Neno linamsema kwamba Melkisedek alikuwa mfalme wa Salem, lakini pia alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Katika Biblia, mtu wa pekee mwenye sifa hizo mbili ni Yesu Kristo peke yake, ambaye ndiye anabeba sifa ya ufalume na sifa ya ukuhani. Katika zama zote za wana wa Israeli, mfalume alikuwa hachanganywi kabisa na kuhani. Mfalume alikuwa mwingine, kuhani alikuwa mwingine. Lakini Melkisedek alibeba zote, mfalume wa Salem na kuhani.
Na sifa hizo ziko kwa Yesu peke yake. Waebrania sura ya 7 imejadili swala hili. Lakini basi turudi kwenye wazo la kwamba alikuja, na amekuja naye kumlaki Abraham, na amekuja kama kuhani, ameleta mkate, ameleta divai, vifaa vya kafara, kana kwamba anakuja kuongoza ibada ya kumshukuru Mungu. Na anapotoa baraka zake ni kana kwamba anamkumbusha Abraham, ushindi huu ni Mungu amekupa. Anamuhimidi Mungu wa mbinguni ambaye amewaweka maadui wa Abraham chini ya miguu yake. Watu wawili muhimu sana wanakutana na Abraham akiwa njiani kurudi kutoka kwenye vita hii kubwa iliyompa ushindi. Tunajifunza nini kutoka katika mkutaniko huu? Kitu cha kwanza cha kutia moyo sana, cha kukufanya wewe na mimi tusiogope, ni ukweli kwamba Mungu ana watu wake katika kila kona. Melkisedek, tunaongea habari ya Melkisedek, anapatikana katika nchi ya kipagani, nchi ya watu wanaoabudu sanamu. Anapatikana mtumishi wa Mungu anayeitwa Melkisedek. Habari njema ni hii, daima Mungu hubakiza masalio, miale ya nuru hata katikati ya giza nene. Wakati wa giza kuu, wakati Biblia zimechomwa moto na waaminifu wa Mungu wameuawa, alijibakizia masalio. Hata leo katikati ya giza nene la kiroho, Mungu ana waaminifu wake. Hajawahi kuizima nuru. Hapajawahi kuwa na wakati ambapo hapakuwepo wabeba nuru. Daima wamekuwepo, na wengine wamekuwepo kwenye maeneo ambayo hawakutegemewa kabisa. Daima ana masalio. Hakuwa Melkisedeki peke yake. Kutoka sura ya 2 mstari wa 16 tunakutana na kuhani mwingine wa Midian, baba mkwe wa Moses, Jethro. Ajabu, katikati ya Midian, watu ambao walikuwa wameacha kumwabudu Mungu na tayari ibada za sanamu zilikuwa zinaibuka, alikuwepo mtumishi wa Mungu katika jangwa la Midian. Mungu daima ana watu kila mahali. Mungu hana upendeleo. Huenda tungedhani watumishi wa Mungu wanapatikana tu Israeli, kwa Wayahudi peke yake. La, ukweli kwamba neno la Mungu linahubiriwa katika bara la Afrika ambalo lilikuwa linajulikana kama bara la giza ni ushahidi ya kwamba hakika Mungu hana upendeleo. Hakuna jamii inayoweza kudai ya kwamba ina giza nene sana, nuru ya Mungu haiwezi kupenya. Nuru ya Mungu inapenya hata giza liwe kubwa kiasi gani. Eliya alilia akasema, wamewaua manabii wote na nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia Eliya, hapana, wako 7,000 ambao hawajampigia magoti Baali wala kuzibusu sanamu zake. Wapo. Mungu daima ana masalio. Na unajua, yawezekana ni wewe mpendwa unayesikiliza, yawezekana ni mimi, yawezekana ni mtu fulani ambaye amejikatia tamaa akadhani ya kwamba yeye hayuko katika taifa takatifu. Hata katikati ya jamii zenye giza, zenye uchawi, zenye ulevi, zisizomjua Mungu, Mungu ana masalio wake, na waweza kuwa ni wewe, naweza kuwa ni mimi. Nuru yake inang'aa. Twaweza sisi tukajiunga kwenye jeshi kubwa la wabeba nuru, katikati ya giza nene lililoko leo. Na sifa yao ni moja, wanalishika neno la Mungu. Wakati dunia imeliacha neno la Mungu, dunia imezikanyaga amri za Mungu, dunia imeingiza mambo ambayo hayapo katika ibada sahihi ya Mungu, na wanalitumia jina la Yesu kushibisha matumbo yao, waweza ukawa miongoni mwa masalio waliosalia. Katikati ya giza nene alipatikana Melkisedeki. Katikati ya giza nene la kiroho leo, yawezekana ni wewe, yawezekana ni mimi, tunaotakiwa kusimama katika zamu zetu. Mungu hana kabila. Mungu hana mbali. Mungu hana kijiji. Mungu hana ukoo. Anawapenda wote. Anatupenda wote. Akituita, ametuita wote. Sisi ni watoto wake, bila kujali tunatoka kabila gani, tunatoka taifa gani, tunatoka lugha gani, tunatoka jamaa gani. Ametuita wote kuwa wabeba nuru. Twende tuibebe nuru hii, tumulike gizani. Anakupenda, ananipenda, bila kujali jamii yangu inaniambiaje. Waliuliza, kuna jema linaweza likatoka Nazareti? Yawezekana familia yako ndio Nazareti ya leo. Yawezekana kabila lako ndio Nazareti ya leo. Linajulikana kwa uasi na kwa kumwacha Mungu, kama ilivyokuwa Kanaani na mataifa yaliyokuwa yakizunguka kipindi hiki cha Abraham. Lakini Bwana alimficha Melkizedeki, mbeba nuru, mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu. Yawezekana ni wewe, yawezekana ni mimi, yawezekana ni mtu fulani ambaye anajidhani yuko nje kabisa ya familia ya Mungu. Ametuita katikati ya maasi, katikati ya giza nene, tuwe wabeba nuru. Usijidharau, usidharau mtu. Mungu hana upendeleo. Alimuita Kornelio kama alivyomuita Petro. Alimuita Paulo kama alivyomuita Mathayo. Aliwaita Wayunani wasiotahiriwa kama alivyowaita Wayahudi. Amewaita Waafrika kama alivyowaita Wamarekani. Amewaita Wahindi kama alivyowaita watu wa Ulaya. Hana upendeleo. Tunapokwenda kwake, tusimame kifua mbele kama watoto kwenye familia ya Mungu. Lakini kitu cha pili cha muhimu ambacho najifunza katika kutaniko hili, Abraham ni mwangalifu sana katika uhusiano wake na pesa, mali. Mali. Amekataa ushauri wa mfalme kwamba Abraham, ulichofanya ni kikubwa, inatosha. Hizi mali walizotuchukulia wakatuibia ibia hizi na nini, chukua, mimi nirudishie watu tu. Abraham akasema sitachukua hata uzi. Sio yangu, sio yangu. Sio yangu, siwezi kuchukua. Isije ikaonekana kana kwamba nilienda kupigana ili nipate utajiri. Shina la mabaya mengi ni kupenda pesa. Dunia imeharibika leo, ujangili, ujambazi, ukahaba na maovu ya hali ya juu kwa sababu ya pesa. Pesa chanzo na mzizi wa maovu mengi. Wako wapi waaminifu wa leo? Mungu anatafuta waaminifu ambao watakuwa wa kweli, watasimamia ukweli hata mbingu zidondoke. Wa kweli ambao ukichukua pesa ukampa noti ya shilingi 10,000, 1,000, 5,000, 100, 200, ukamwambia nitunzie, utaikuta kama ulivyoiacha, hata igusa. Heri ya lana na njaa, heri afe, sio yake, sio yake.
Sio hapo tu, kwenye mambo mengi. Nikikuachia kwamba unitunzie nyumba yangu, nitaikuta kama nilivyoiacha. Nitunzie baskeli yangu, nitaikuta kama nilivyoiacha. Nitunzie mazao yangu, nitayakuta kama nilivyoyaacha. Sitayagusa, si yangu. Sitagusa mwanamke asiye mke wangu, si wangu. Sitagusa mwanaume asiye mume wangu, si wangu. Waadilifu wako wapi leo, ambao watasimamia kweli kwa gharama yoyote ile? Hawatagusa visivyo vyao, hawatafanya mizaa isiyo na adabu kwa wake na waume wasio wao, hawatafanya vitu visivyo na heshima kwa sababu ni waadilifu. Lakini Abraham aliye katika mateka aliyochukua, kulikuwa na zile mali ambazo zilikuwa ni za wale wafalme jeuri. Hazikuwa za Sodoma, hazikuwa za vijana wanaopigana, hazikuwa zilimstahili yeye aliyekuwa anaongoza majeshi. Hata hizo Abraham akasema sio zote zangu, sehemu ya 10 ni zaka ya Mungu. Akarudisha zaka. Tumesema kuna mambo mengi yanasemwa mara ya kwanza katika visa hivi viwili. Kwa mara ya kwanza neno zaka linatajwa kwenye Biblia, na linatajwa wakati Waisraeli hawajazaliwa bado, wala taifa la Israeli halipo. Kwa hivyo zaka haikuwa utaratibu wa taifa la Israeli. Zaka ni utaratibu wa mbinguni kwa miaka yote, ya kwamba kwa maongeo na mibaraka yote Mungu aliyonipatia ananidai kumwabudu kwa kumrudishia sehemu ya 10. Kama amenibariki kwa 1,000, ananitegemea nirudishe 100. Kama amenibariki kwa 10,000, ananitegemea nirudishe 1,000. Kama amenibariki kwa 100,000, ananitegemea nirudishe 10,000. Zaka. Zaka ilikuwepo kabla ya taifa la Israeli. Abrahamu alibarikiwa sana, maana alikuwa mwadilifu, mwadilifu, mkweli na mpendwa. Wote tunaitwa leo kurudisha zaka. Kila pato unalopata, mshahara wako, kabla hata hujafanya chochote, mrudishie Mungu zaka yake, sio yako. Nikipata 1,000,000, 100,000 sio yangu. Nikipata 5,000,000, 500,000 sio yangu, ni zaka ya Mungu. Abraham alirudisha, na zaka ni sharti la mibaraka, sharti la mibaraka, kwamba iko mibaraka maalum ambayo Mungu huwapatia waaminifu wanaomrudishia zaka, na akafundisha kwenye neno lake, na wanaomtolea sadaka anawabariki sana. Na hiyo mibaraka wanaoijua ni watoaji, wanaijua hiyo mibaraka, wanaitoa kwa uaminifu, wanaijua. Mungu anatafuta waaminifu leo ambao ndio yao ni ndio, la yao ni la. Watausema ukweli hata mbingu zidondoke. Kama walisema ndio, hata yapinde kushoto na kulia, ndio yao ni ndio. Watasimama kwa ukweli, hawatapinda. Mpendwa, endapo utachagua kuwa mwadilifu, endapo nitachagua kuwa mwadilifu, baraka za Bwana zitatuandama na hatutakuwa na sababu kabisa ya kuogopa, maana atatubariki, atatubariki, atakubariki, maana wewe ni kipenzi cha moyo wake, bila kujali una cheo gani, Una pesa kiasi gani benki, wewe ni kipenzi cha moyo wake. Itikia wito wake wa kuwa mwadilifu. Kwa machache na kwa mengi, uwe mwadilifu. Bwana ana mibaraka yako, ipo yako kabisa, imeandikwa kwa jina lako. Usichukue kamwe isiyo yako. Usitamani mali ya jirani yako hata siku moja. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya jirani mpe jirani, vya wengine wape wengine, na vya Mungu mpe Mungu. Siri kubwa ya ushindi. Endapo tutachagua leo kuitikia wito wa kuwa waadilifu, baraka za Bwana zitaambatana nasi. Na wabarikiwa wa Bwana hawana sababu ya kuogopa hata kidogo, kamwe. Wakati dunia ina hofu, ina taharuki, wabarikiwa wa Bwana hawana sababu ya kuogopa, kwa sababu Mungu wao Mwenyezi, mwenye nguvu zote, anaiendesha dunia hii. Hajaenda likizo, anawazungushia wigo wa ulinzi. Hawana sababu ya kuogopa. Ananiita leo niwe mwadilifu. Anakuita leo uwe mwadilifu. Je, kuna jambo la kurekebisha katika maisha yako ili upate mibaraka hii? Itikia wito huu wa kuwa mwadilifu. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Limetufundisha somo muhimu sana linalohitajika duniani leo. Uadilifu umeporomoka. Baraka zako zimetuacha, hofu zimetuingia. Umetukumbusha leo, tukitengeneza maisha yetu, tukaitikia wito wa kuwa waadilifu, baraka zako zitamiminika kwetu kama zilivyomiminika kwa Abraham, na hatutakuwa na sababu kabisa ya kuogopa. Bariki msikilizaji anayetutazama, tubariki sisi sote, tufanye uamuzi leo wa kuwa waadilifu kwa jina la Yesu. Amen.